Sitaki kuona vita kati yetu, wale wachache ambao wanataka kwenda na wale ambao mmekataa. Mimi niko nitaongea na ofisi zote, ofisi ya mining nitaingia, ofisi ya president nitaingia, State House nitaingia. Hii maneno sio maneno ya kuchezea. Fred Ikana MP wishinyalo ni itano mumukhunje khulari Ikana amanya akosanga luwere khulanga shinali luwere. Wewe sikia, sapota wa Shinali hapa, sikia vizuri. Shinali chijirani mukaya vandu venya muhame venya khupomola yititi ya ibushangala ya nomba venya khupomola Father Otina Secondary School yakhaliwale yumba venya khupomola Musali Secondary School yakhaliwale yumba yenzenya khuiya makana ko kweli Shinali nikaba wenyanga bapomole bende abo wakhaba mubunge miaka 15 khuborera khwisikulu indala yonyene yawumba khwitakha ino khwenya khuchimala. You cannot joke with factors of development. Factors of development are institutions. Tiani zilila nomba khaitakha mbao kwenoko kubui kubui, lakini mwenye mbaro khusiri tinyisa mure tinyisa mure mulatinya mulatinya lwomutinyanga chirika mieri 24 chonyene mieri changa baada ya mieri 24 na wanakhakuwa gavana nenzusinjira bindu ibi byosi munda wa.
Kwa niaba ya watu wa Makueni na kwa niaba yangu, kwanza ningependa kushukuru His Excellency William Samoei Ruto na timu yake kwa vile wamekuja huko kwetu, na tunasema mimi kama mbunge wa hapa, karibuni, karibuni sana. Ya pili, nawashukuru kwa ile mradi inaendelea hapa kwetu, na kama vile senator amesema, wakati tulikuwa hapo kwa field tutengeneza a checklist, President. Checklist yetu ya kwanza iko Thwake Dam, checklist ya pili iko Ukea Emali Road, checklist ya tatu iko na hii affordable housing na market, na hizo zote ukifanya sasa tunaweza ongea, checklist iko serious. Lakini kabla ya hayo, wait, wait. Sasa kwa sababu wacha tuongee. Wacha tuongee. Lakini kuna jambo mbili tu pia ningependa President ujue. Katika hii constituency yangu ya Makueni, mimi ndio niko na the biggest constituency with 7 wards, 3 sub-counties, 70 chiefs, 30 chiefs, 70 assistant chiefs. Last time niliongea na CS Murkomen, nikamwambia tukiangalia hii pesa ya CDF tunaona mambo ya security tuko stretched. Ningeomba Rais in collaboration with the CS, see how you will support us so that administration, watu wetu wa administration wakuwe na infrastructure favorable. Ya pili, hii haijaongelewa. Hatutaki tu hardware, tunataka software also. Ukiangalia katika employment list, watu wa Makueni tuko chini sana. Hata appointment in parastatals tuko chini, President. Kwa hivyo ukitupatia hardware, tungependa utupatie software. Ile majina yote imekuja mbunge, naona Munjaluo, Mkikuyu, Mkamba ni wakatafuta. Sina ubaya, hiyo sio tribalism. Ukitaka tukue ndani ndani, tunataka kuona even in software inclusion. Lastly, Honorable President, unajua saa zingine tunaweza ongea uone kama unaleta watu pamoja. Me am a social safeguard specialist na nasema hivi, Hii nyumba ni mzuri sana, lakini ningeomba watu wa board wakati wanapanga waweke kitu inaitwa resettlement action plan. Kwa nini hizi nyumba inakaa bila kujengwa? Kwa sababu Mutula analetewa nyumba na unakuta hana pesa ya kuhamisha wananchi. Project inachukua kitu kama miezi 3 bila implementation. So it's my honest opinion, because this is my field. Watu wa housing board muweke some money for resettlement so that the exercise becomes good. Lastly, kuna kitu inaniuma. Safeguard specialist. As a social safeguard specialist, hakuna mtu aliumbwa na sura ya Mungu anaweza kuwa bure kabisa. Kila mtu ameumbwa na sura ya Mungu, hata awe bubu, ana kitu iko ndani yake. Hii maneno ya kusema sisi tukiwa opposition ni bure kabisa, sipendi. This is a masters. Yule Susan mnaona hapa, huyu Susan ni masters order. Kwa hivyo wakati tunafanya siasa, give us space, let us grow with respect. Asanteni sana na karibu tena.
Asante sana mama. Ni hawa watu walisema wale watu ndio hawana akili, hawana mpango. Ama wale majamaa wako na mpango, wako na sera, wako na ajenda, akili wako naye. Sasa unajua sasa so wacha nimpatie ndugu yangu anaitwa Mheshimiwa Alfred Mutua atusalimie.
Baitu muyaseo, muyaseo ingi. Mheshimiwa. Unajua kuna watu walikuwa wanasema usikuje kwa sababu wanajua utakuja na maendeleo. Unajua kuna watu wamedanganya Wakamba kwa muda mrefu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unajua hawadanganyi Wakamba eti kwa sababu hawajui kile wanafanya. Ni formula inaitwa political poverty strategy ya kuambia watu wakae na umaskini, ndio wakiona hao waone hao ndio watu, ndio saviors, ndio watu wanaweza waokoa. Ndio wakasema tukae na principle hiyo ya political poverty strategy, kwa Kikamba inaitwa vomwe na vayetwa. Na hiyo imetufanya tukue wajinga wa maendeleo. Na sisi tunasema ya kwamba tunataka maendeleo. Kaminda ndiye na chao ndasembia na kila waite tena maendeleo. Na this president amekuja akasema vololoe. Ndio tunasema rais urudi tena na tena. Hawa watu hapa wamechoka na siasa duni, politics of poverty. We want change, na wewe ndio utaweza kubadilisha nchi yetu kwa haya mambo.